Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Rasmi sasa Elie Mpanzu ni Msimbazi. Hii ni baada ya kumalizana na klabu yake ya AS Vita Club, ambapo sasa ni mchezaji huru, anakuja kujiunga na wanamsimbazi na anakuja kuchukua nafasi ya Willy Essomba Onana. Licha kuonekana kwenye mazoezi ya wekundu wa Msimbazi ambapo waliweka kambi nchini Misri, Willy Essomba Onana atampisha Elie Mpanzu. Leo ngoja nikupe kitu ambacho ulikuwa hukijui bana. Tunamjua kabisa Willy Essomba Onana alikuwa anavaa jezi namba 7 na sasa jezi namba 7 inavaliwa na winga machachari Joshua Mutale. Je, hapo bado hujagundua kitu? Na hata ukimfuatilia Willy Essomba Onana katika mazoezi yake nchini Misri, alikuwa anavaa jezi ambazo hazina namba kabisa. Na za ndani ndani kabisa inasemekana Willy Essomba Onana atatolewa kwa mkopo, lakini timu bado haijajulikana kwamba atapelekwa wapi kwa mkopo. Na hii technique hii Simba wanaitumia mara nyingi sana katika usajili wao. Kama unakumbuka msimu wa mwaka jana Peter Banda alikuwepo katika pre-season ya wekundu wa Msimbazi, lakini mwisho wa siku tukaona amepelekwa kwa mkopo. Na hii imetokea vile vile kabisa kipindi kile Peter Banda yupo kwenye mazoezi na wekundu wa Msimbazi, huku Luis Miquissone alikuwa anavaa jezi ya Peter Banda. Yaani unajua kabisa kwamba Peter Banda hana namba, na imetokea mwaka huu tena Joshua Mutale anavaa jezi namba 7, ambapo tunajua jezi namba 7 ni ya Willy Essomba Onana. Kwa hiyo tunajua kabisa Willy Essomba Onana hana namba kabisa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukimzungumzia Elie Mpanzu, Elie Mpanzu ni mchezaji hatari sana, ni mchezaji hatari sana. Yaani wanasimba hawatajutia kabisa kuondoka kwa Willy Essomba Onana. Japo tunajua Willy Essomba Onana ni mtu ana vitu vitu, yani ana mapungufu machache sana. Willy Essomba Onana ana mapungufu machache sana, ambapo akirekebishwa anakuwa mchezaji tishio sana. Lakini ujio wa Elie Mpanzu au unakuja kuondoa kabisa kile kilio cha wanasimba kwa hii miaka ya karibuni hapa. Kwa hiyo wanasimba mtarajie makubwa sana msimu ujao, utakuwa ni tishio sana. Maana ukitaja tu majina, huku Elie Mpanzu, huku Joshua Mutale, pale kati yupo MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua, namba 9 yuko Steven Mukwala. Ni hatari sana hapo, atumwi mtoto dukani. Hii Simba msimu huu ni hatari sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania.